Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje bwana? Hot Data 24 ni wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo kitu ambacho nakusogezea of course kimeweza kutokea hapa 255 na hii direct ikimhusu moja kati ya celebrity ambaye kwangu mimi napenda kumuita kama ni the door opener kutokana na kwamba since 2009 mpaka right now 2025, miaka 16 kwenye game imekuwa ni miaka tofauti tofauti yenye mafanikio tofauti tofauti kwa upande wake, na of course anazidi kuexcel kwa kasi na kukua katika level ya hali ya juu sana, na of course si mwingine bali ni Diamond Platnumz, na leo namzungumzia katika upande wa career yake haswa ya kimuziki, na of course namzungumzia kwenye engo ambayo itakwenda kumfanya pia awe ni moja kati ya msanii pekee kutokea kipande cha Afrika huku kuweza kuwa na numbers kubwa sana katika kipande cha YouTube. Kumbuka kwamba ni moja kati ya artist ambaye anasumbua sana kwa kuwa na subscribers wengi sana kipande cha YouTube, na akiwa na subscribers takriban 9,690,000 right now ndizo ambazo yuko nazo, lakini video ambazo ameweza kuzipost katika platform hii ya YouTube ni takriban video 1,000 ambazo hizi ameweza kuziposti. So hicho kitu kinaonyesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo amekuwa very consistent kuweza kuhakikisha ana upload kazi, anafanya kazi, ana invest katika kazi yake na vitu kama hizo. Lakini YouTube bwana wamekuwa na utaratibu wa kuweza kuwa award watu haswa wanapofikisha vigezo. Kuanzia ukifikisha vigezo vya subscribers na nini, utakuwa umeingia kwenye monetization ya kuweza kuanza kulipwa na vitu kama hivyo. Lakini pia ukifikisha subscribers 100,000 basi utapewa ile silver award ya silver ambayo inaonyesha logo ya YouTube kwamba ume be satisfied. Lakini pia ukifikisha 1 milioni pia hiyo ni safari nyingine ya kuweza kupata gold. Lakini pia ukienda mpaka milioni 10 basi utaweza kukutana na platinum, zawadi ya platinum ambayo hii bwana Diamond Platnumz ndio ambaye anaielekea. Hapa ameweza kubaki asilimia ndogo sana ya kuweza kujikuta anaokota zawadi hii kutoka YouTube ya platinum ambayo of course itakuwa imeendana na jina lake halisi la Diamond Platnumz. So watu wengi wanaendelea kuweza kuona the way ambavyo anakuwa kwa kasi na numbers kubwa ya watu inazidi kuendelea kumfuatilia haswa kwenye muziki wake huu ambao anakuwa anaufanya. So pindi ambapo Diamond Platnumz ataweza kuipata hii zawadi kutoka YouTube ya Platinum, atakuwa ni msanii pekee Afrika pia kuweza kube awarded award hii kutokana na namba kubwa ya subscribers ambayo yuko nayo. So ni wakati wako pia kuweza kusupport kwa kuweza kusubscribe YouTube channel yake ya Diamond Platnumz kuweza kuhakikisha kwamba ana be satisfied hii award ya Platnumz ndani ya mwaka huu 2025. So ni moja kati ya kitu ambacho of course kinaonyesha ukubwa wake, namna ambavyo anakubalika, kazi zake zinavyopendwa na the way ambavyo anazidi kuexcel siku hadi siku. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.